Muda mrefu naona ananisumbua, nataka na mimi nataka nisome. Sasa tutulie kabla tukiingia katika somo letu la Taalimu Albanati, tunyamaze, tumsikilize mtoto kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani ya Allah, rehma na baraka zake ziwe kwenu enyi umati ya Muhammad.
Amin. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tunaendelea na jambo letu. Tutulie, kina mama waliosimama wakae, vijana madrasa tuombeni mtulize watoto. Tunaingia katika mada au somo la Taalimu Albanat, mafunzo kwa kina mama. Tunaombeni mkae mtulie, tusikilize hawa watoto ambao wameandaliwa kwa ajili ya somo hili wanatufikishia nini. Wa kwanza kabisa atakayetufungulia somo hili sio mwingine ni Amina Kasim Mrundura, ajiandae Sabrina Abdi Rashid, na baadaye inshallah ajiandae baada ya Sabrina Sheila Yusuf Almas. Sasa hivi ni Amina Kasim Mrundura ndiye atakayetufungulia somo letu inshallah. Amina Kasim jiandae, Sabrina Abdi Rashid, Sheila Yusuf Almas jiandae baada ya Sabrina. Tunaombeni utulivu. Narudia tena, tunaomba utulivu patikane tuweze kupata faida, haswa kina mama na kina dada. Tutulie tuweze kupata faida katika somo hili inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil baria. Zito. Wassalatu wassalam wala khairil baria wala alihi waswabihi alladhina hum khiratul baria. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baba zangu na mama zangu na wote mliohudhuria katika maadhimisho haya ya elimu, leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu mwanamke mwema. Kala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, faswalihat qanitat, wanawake wema ni wale wenye kunyenyekea na kutii. Wakala nabii sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuma mrati matati wa zawjuha anha radhi dahalat jannat, mwanamke yote aliyekufa hali ya kuwa mumewe yuradhi naye ataingia peponi. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hakim an Ummi Salam, imepokelewa na Ummi Salam. Wakala nabii sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu hamsaha wasamat shahraha wa hafidhat farijaha wa atuat zawjiha kila laha udkhuli jannat min ai abi wa bijannat shit. Pindi atakaposwali mwanamke swala zake tano, akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake na akamtii mumewe, mwanamke huyo siku ya Kiyama ataambiwa na Mwenyezi Mungu, ingia peponi katika mlango wowote utakaohitaji. Rawahu Imam Ahmad. Fakala mrati ila nabii sallallahu alaihi wasallam, na alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakalat ya Rasulullah anna wafidati nisai ilaika. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia Mtume, mimi ni mwakilishi wa wanawake kwako wewe. Hadha jihadu katabahu Allahu ala rijal, hivi hii jihadi Mwenyezi Mungu ameihalalisha kwa wanaume. Faiswayibu ujiru wa in kutilu kanu ahayaan inda rabbihim yurzakun, Wakiujeruhiwa wanaume hao na wakiuawa na kuwa hai mbele ya Mwenyezi Mungu na tena anaruzukiwa. Wa nahnu maashira nisai nakumu alaihim fama lana min dhalika, na sisi ni kongamano la wanawake tunasimamia hawa wanaume. Je, na sisi tunapata nini kulingana na hilo? Fakala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, abilighi malakiti min nisai anna taati zauji wa itirafan bihakihi, nifikishe salamu miongoni mwa wanawake wanaokutana nao kwamba kuwatii waume zao na kutekeleza haki zao yaadilu dhalika, linalingana barabara na jihadi. Wakalilu minkunna ma yafalun, na wachache wenu katika nyinyi wanawake ndio mnaotekeleza hayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, dada yetu ametusomea, ametufikishia ujumbe mzito haswa kina mama. Miongoni mwa maneno aliyosema kana kwamba mwanamke atakaposimamisha swala zake tano, akafunga Ramadhani na vile vile akahafidhi tupu yake, akaihafidhi tupu yake, mwili wake akauhifadhi kwa ajili ya mumewe tu, dakhala aljanna. Ataambiwa na Mtume, ingia katika mlango wote wa pepo unaotaka. Ndugu zangu kina mama, maneno mazito. Sasa wewe kama unajiona upo juu ya mumewe, sikiliza maneno ya Mtume hayo, kana kwamba shusha sauti yako, mumeo anachokwambia kitu basi ni jukumu lako wewe kutii, kana kwamba ili mradi ni amri au ni sheria katika dini, ni jambo ambalo ni la halali, basi ni jukumu lako wewe kutekeleza, sio unapandisha sauti zaidi ya mumewe, utakuwa una laana ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Inshallah tuwasikilize.